Naam, ni tarehe 24 ya mwezi wa 5 2024, ni siku ya Ijumaa, siku nzuri kabisa na karibu katika habari za michezo kutoka hapa Nyamunga Media. Jina langu ni Zahara Habibu. Rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe ametua Zanzibar leo kushuhudia fainali za mashindano ya African Schools Football Championship kwenye uwanja wa Amani leo hii. Na Motsepe ambaye kwa mara ya mwisho alitua hapa nchini Tanzania mwaka jana kwenye ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League kati ya Simba na Al Ahly. Amepokelewa na mwenyeji wake huyu rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Na rais huyu ataanza kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya wanawake kati ya Morocco na Afrika Kusini kuanzia saa 9:30 alasiri. Na baada ya hapo ataangalia ule wa timu ya Tanzania wa wanaume ambao utavaana na Guinea kuanzia saa 10:30. Timu zote zitapigwa kwenye uwanja wa Amani kwa dakika 40 kila moja. Kila mchezo utapigwa dakika 40 40. Mchezo wa wanawake unaanza saa 9:30 utapigwa dakika 40, lakini pia kwa mchezo wa wanaume utapigwa saa 10:30, lakini pia kwa dakika 40. Na akizungumza baada ya kutua Zanzibar, Motsepe anasema leo nina furaha sana kwa kuwa tupo pamoja hapa kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya soka la baadaye. Vijana wengi ambao tunawaona hapa baadaye watacheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania, nikizungumzia Taifa Stars. Hapa Tanzania ukiona timu ya taifa inacheza na anafahamu kuwa mashabiki wa Simba na Yanga wanakuwa katika kitu kimoja na kuiunga mkono timu hiyo. Huku ni kuwekeza kwa ajili ya maisha ya soka ya baadaye, na naamini kila mmoja anafurahia hatua hii, alisema Motsepe, rais wa Afrika Kusini, baada ya kutua pale Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo, michezo hiyo miwili wa wanaume ambao utapigwa saa 10:30, lakini pia kwa mchezo wa wanawake dhidi ya Morocco ambao utakaopigwa saa 9:30. Lakini pia kumbuka kwamba Tanzania iliingia fainali baada ya kuichapa Benin mabao 2-0, huku Guinea ikitinga fainali baada ya kuichapa Senegal kwa penati 4-3 baada ya kutoka suluhu. Na fainali ndio itakuwa muda wa saa 9 kwa upande wa wanawake, lakini kwa upande wa wanaume itakuwa ni saa 10. Endelea kufuatilia Nyamunga Media, tunakujuza habari mbalimbali za michezo. Usisahau tu kusubscribe, nikizungumzia kuwasha alama ya notification ili kupata habari zote za michezo. Jina langu ni Zahara Habibu, usisahau kunifollow kule Instagram napatikana kama Nyamunga Official, kule Facebook napatikana kama Zahara Nyamunga. Asante na nikutakia wasaa mwingine wa vipindi vyetu.